Karibuni tena tuendelee kutafakari kwa pamoja, na leo hii tunaendelea na ile tafakari yetu juu ya kuokoka na kuongoka. Basi ujumbe wetu wa leo unasema, au niseme ni swali linalouliza, mtu anaongoka lini na anaokoka wakati gani? Tafakari yetu iliyotangulia ilizungumza juu ya kuongoka, ambapo tuliona watu wengi wanachanganya sana jambo hilo na kuokoka. Ndiyo basi unakuta mtu anajiunga na kanisa fulani au anaamua kuachana na matendo ya dhambi yake fulani, na papo hapo anasema nimeokoka. Hiyo sio kuokoka, bali ni mabadiliko ya kuachana na utu wa kale na kuanza jitihada za kujenga utu mpya katika Kristo. Yaani ni hatua ya kuachana na moja ambalo ni baya na kujenga jingine mahali pake ambalo ni jema. Hiyo ndiyo maana ya kuongoka. Kiuhalisia, sio jambo ambalo mtu unaweza kulitekeleza mara moja na kulikamilisha. Ukidhani ni hivyo, basi hapo utakuwa umejidanganya mwenyewe. Kuongoka ni mapambano yetu ya kiimani ya kila siku katika maisha yetu yote. Sisi binadamu tuna mengi ya kubadilika kutoka kwayo. Ni mengi, sio moja. Ni muhimu kutambua ni mengi ya kubadilika kutoka kwayo, sio moja. Na hii ni kwa sababu sisi tuna tabia ya dhambi, na dhambi ipo katika mambo mengi tunayoyajua na hata tusiyoyajua. Kwa hiyo mabadiliko yanahitajika katika mengi na ni hatua kwa hatua. Tuchukue kwa mfano au tuchukue mfano wa tabia moja tu katika mengi, tabia ya umbea au kusengenya. Hii ni tabia alionayo mwanadamu ya kumsema mtu mwingine mgongoni mwake, yaani pale yule mtu hayupo, kitu ambacho asingekisema wakati yeye akiwepo. Maana yake ni kwamba huyu mtu akiwepo, basi watu wanakaa kimya, na akiondoka watu wanamsema. Wakati mwingine tunamsemea mtu mwingine jambo lake pasipo idhini yake, na wakati ambapo yeye hayupo au hatujaomba idhini kutoka kwake. Na nirudie hilo, ni la muhimu. Kusengenya pia ni pale tunapomsemea mtu mwingine jambo lake pasipo idhini yake, na wakati ambapo yeye hayupo au hatujamuomba idhini yake kulisema jambo lake. Ni mara ngapi tunajikuta tukifanya hivyo? Tukijitafakari tutashangaa sana. Sasa hili sio jambo zuri, na kila mmoja wetu anatambua hivyo, kwa sababu hakuna anayependa kufanyiwa hivyo. Ndiyo maana tunaambiwa mtendee mwenzako vile unavyopenda kutendewa wewe. Luka 6 mstari wa 31. Sasa mtu anajitambua kuwa yeye sio msengenyaji na kuamua kutokusengenya wengine. Mtu anatambua kuwa yeye ni msengenyaji na anaamua kutokusengenya wengine. Maadamu hii ni tabia iliyo ndani ya mtu, Si rahisi iondoke mara moja, ijapokuwa mtu anatambua kwamba yeye ni msengenyaji na anapenda aache kusengenya. Kiuhalisia sio rahisi tabia hii iondoke mara moja, lakini mtu hufanya jitihada za kila siku za kujikwepesha kufanya hivyo. Kwanza, mtu anapaswa kujifunza kusengenya ndiyo kufanya nini na nini na nini sio kusengenya. Hilo lenyewe tu ni darasa kubwa na la kutosha sana na linahitaji muda. Pili ni kufanya mazoezi ya kuzoea kuto kusengenya, na hili ni jambo la hatua kwa hatua kujenga yale mazoea kutoka katika mazoea ya kusengenya na kuwa katika mazoea ya kutokusengenya. Kujenga mazoea kutoka katika mazoea ya kusengenya na kujenga mazoea ya kutokusengenya ni mazoezi, na zoezi sio la dakika moja. Sasa tatu na muhimu ni kuomba msaada wa neema ya Mungu, na neema hii itakuwezesha kubadili mazoea ya mwanzo na kujenga mazoea mapya, kwa sababu sio jambo rahisi. Ni kuomba neema ya Mungu itakayotuwezesha kubadili mazoea ya mwanzo na kujenga mazoea mapya, kwa sababu sio jambo rahisi. Sasa utaona sio jitihada zetu pekee, mtu yeyote asijisifu. Sio jitihada zetu pekee, mtu yeyote asijisifu. Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Sasa haimaanishi huweki jitihada. Kwa vile sisi binadamu ni dhaifu na ndivyo tulivyoumbwa kwa makusudi kabisa na Mungu, hatuwezi kukamilika katika jambo lolote. Ni Mungu pekee ndiye aliye mkamilifu. Hatuwezi kamwe kuringa na kusema kuwa sasa mimi sisengenyi, mimi nimekamilisha uongofu wangu. Wewe sio mkamilifu, bali mkamilifu ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Sisi tunaweka jitihada za mabadiliko, lakini anayetubadili ni Mungu. Ni kwa neema yake ndiyo inayotufanya tuwe tofauti na mwanzo, lakini sio wakamilifu. Ila jitihada ni za lazima, sio neema pekee. Neema inakuja pale jitihada inapokuwepo. Kwa hiyo jitihada ni za lazima na Mungu anakupatia neema. Sikatai kwamba wakati mwingine neema inakuwepo pasipo jitihada, na neema inakuwepo pale ambapo hatujitambui. Kwa hiyo neema ya Mungu inatufanya kujitambua kwamba hili tunalofanya ni baya. Kwa mfano, Paulo alipata neema ya kumtambua Kristo kwa sababu hakuwa anamtambua Kristo, hakuwa anatambua kabisa kwamba alichokuwa anafanya ni kibaya. Lakini pale neema ya Mungu ilipomjia na kumwonyesha kwamba unalofanya ni baya, basi Paulo alianza jitihada za kuongoka. Sasa jitihada ni endelevu katika maisha yetu yote.
Ndiyo maana watu wengi wanashindwa kuelewa maneno ya Yakobo aliyosema, imani bila matendo hiyo imekufa. Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. Sasa katika hilo watu wengi wanauliza, ni matendo gani hayo ambayo ninapaswa kuyafanya ili niyaunganishe na imani? Lakini mojawapo na muhimu ni jitihada za kuachana na utu wa kale, utu wa dhambi, na kuwa na jitihada za kujenga utu mpya, utu mwema. Ulikuwa mwizi, lakini umeanza mabadiliko ya kuacha kuiba. Ulikuwa mkorofi na mnyanyasaji, lakini unaanza kuwa mwema na vitu kama hivyo. Lakini tukisema hatusengenyi, ijapokuwa tumeweka jitihada za kuacha kusengenya, hakika tunajidanganya sisi wenyewe. Sio kwa jitihada zetu tulizoziweka kwamba tunafikia viwango fulani, bali pamoja na jitihada hizi, lakini ni kwa neema ya Mungu, sio kwa jitihada zetu tulizoziweka kwamba basi tumefikia viwango fulani na kuanza kuringa. Jitihada zetu zinawezeshwa kwa neema ya Mungu. Ndiyo maana Paulo anasema ni kwa neema ya Mungu na sio kwa matendo yetu, mtu yeyote asijisifu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Haimaanishi hatuhitaji kuweka jitihada, basi tungojee tu neema ya Mungu. Hapana. Neema ya Mungu inatusaidia pakubwa sana katika mapambano yetu. Mungu anatusaidia kutambua dhambi yetu. Kwa mfano, sio kila mtu anajitambua kuwa yeye ni msengenyaji. Ndiyo maana utaona kwa mfano, mtu anamsema mwingine kuwa yule ni msengenyaji, lakini hajui kwamba kwa kusema hivyo tu tayari huo ni usengenyaji wenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni msengenyaji. Sasa Mungu anatusaidia kutambua dhambi yetu kuwa mimi ni msengenyaji na ndiyo maana ninasengenya. Mimi ni mwongo na ndiyo maana ninasema uongo mara kwa mara. Mimi ni mwizi na ndiyo maana ninaiba mara kwa mara. Mimi ni mchonganishi na ndiyo maana ninawachonganisha watu sana, na kadhalika. Hiyo ndiyo maana ya kutubu, yaani kukiri au kukubali kuwa kweli nina matatizo. Halafu basi tunasema sasa yatosha, na kuamua kujitahidi kuacha hayo kwa kuweka mkakati rasmi, na neema ya Mungu inatusaidia. Biblia inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Kwa maana nyingine, Yesu anasema, tubuni kwa maana wokovu umekaribia. Warumi 13 mstari wa 11. Yaani, kwa maana nyingine basi ni kwamba tubuni kwa maana msaada wa Mungu upo. Tukiri yale maovu yetu kwa sababu Mungu yupo tayari kutusaidia pale tutakapoweka jitihada. Hivyo basi, kwa kifupi, kuongoka maana yake ni kutubu au kukiri kuwa tuna matatizo yanayohitaji mabadiliko na kuanza jitihada za mabadiliko hayo, kwa sababu msaada wa Mungu upo. Sasa basi, wokovu ni nini na ni wakati gani mtu anaokoka? Tutaendelea. Tumsifu Yesu Kristo.